Baada ya kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF kuamua kuwa mchezaji Feisal Salum mali halali ya Dar es Salaam Afrika. Sasa Dar es Salaam Afrika wamekuja na mashtaka rasmi kumshtaki mchezaji huyo kwa kosa la nidhamu. Baki nami tuweze kuona ni makosa mengine yepi ambayo Feisal ameshtakiwa nayo na klabu hiyo, na sisi kama Media tunanukuu kile ambacho kipo katika barua hii. Barua inasema kwamba yahusu wito wa kuwasilisha utetezi wa maandishi juu ya tuhuma za makosa ya kinidhamu kwa kamati ya sheria na nidhamu na kuhudhuria kikao cha nidhamu. Tafadhali rejea kichwa cha barua hii. Kamati ya sheria ya nidhamu ya Yanga Afrika imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa klabu hii inayo tuhuma kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu kama yaliyoainishwa kwenye barua hii. Unaelezwa kuwasilisha utetezi wako juu ya huduma zinazo juu ya tuhuma zinazokukabili na kama ilivyoainishwa katika barua hii. Barua hiyo ya Yanga imeendelea ikisema kwamba kamati pia inaelekeza kuhudhuria kikao cha kamati ya sheria na nidhamu kitakacho sikiliza mashtaka dhidi yako mnamo tarehe 24 Mei 2023 saa 4 asubuhi katika ofisi za klabu zilizopo Jangwani, ukumbi wa mikutano ukiwa pamoja na mwakilishi wako. Hii ili kukusikiliza wewe pamoja na mlalamikaji. Kwa hivyo hiyo ni barua ya Dar es Salaam Afrika ikimtaka Feisal Salum afike katika kikao cha nidhamu cha klabu hiyo. Sisi kama Media tuna cha ziada, tukutane katika taarifa nyingine.